Bwana, karibu sana kwenye update ya Fresh TV Tanzania. Jina langu ni Monteni, Monteni_IP ni ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza ukanifollow huko tukaendelea kupeana update mbalimbali za kimichezo ulimwenguni kote. Bwana, tukio kubwa la kihistoria hatimaye limefanyika siku ya leo hili katika kuhakikisha basi mpira wetu unapiga hatua, kupunguza yale makosa mengi ambayo yamekuwa yakifanyika katika mpira wetu, hususa yanayosababishwa na waamuzi. Na sababu nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa ni zile sababu za kwamba waamuzi pia ni binadamu, hivyo kuna vitu hawawezi kuviweka sawa. Hatimaye ule utaratibu ambao unatumika dunia nzima au mfumo unaotumika dunia nzima kwa kipindi hichi kurahisisha au kusawazisha makosa mbalimbali, na maanisha VAR, imeanza kufanyiwa majaribio siku ya leo katika michuano ile ya ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Bwana, leo Tanzania imeandika historia katika viwanja vya Azam Complex kwenye michezo miwili ya nusu fainali, majaribio rasmi ya matumizi rasmi ya teknolojia ya video assistance referee maarufu kama VAR, wengine wakiita VAR, yamefanyika rasmi au yameanza rasmi katika uwanja wa Azam Complex. Je, kuna uwezekano mambo yakaenda vizuri hadi kufikia msimu ujao tukaweza kutumia VAR kama kitu ambacho kitasaidia kurahisisha na kutatua makosa mbalimbali ya waamuzi? Hilo ni swali ambalo bado wako nalo wapenzi wengi wa soka. Tuendelee kuangalia majaribio haya, kama yatafaulu basi huenda TFF wakakizi vigezo na hatimaye kuweza kutumia VAR. Lakini pia ijulikane tu kwamba zilionekana kuwa ni gharama kubwa sana kuiendesha VAR. Je, Tanzania inaweza kumudu kuendesha gharama hizi? Maswali walionayo wengi au wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania. Lakini nikukumbushe tu aliwahi kuwa wa kwanza kusema waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mwanachama huyu wa Yanga, mwana Yanga damdam, kwamba VAR inahitajika Bongo, na yeye kama mtu wa mipango na fedha ameruhusu hili, basi huenda ikatumika. Je, Watanzania wanatakiwa kujiandaa kwa VAR? Nafikiri ni kitu cha kuendelea kusubiri, lakini nikwambie rasmi siku ya leo VAR imefanyiwa majaribio pale katika viwanja vya Azam Complex kwenye mashindano ya vijana chini ya miaka 20.